Blackchair. Ni kitambo sana tangu tusikilizane katika The Blackchair. Naamini kwamba tuko pamoja kupitia SNS na vipindi vingine. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu tena katika The Blackchair Show ambayo inakuja kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa. Kuna mengi sana ambayo yametokea ambayo kikweli tumejitahidi kuwa tunakuletea katika story za kawaida za hapa SNS, au sio? Kwa hiyo naamini haujapitwa sana, lakini kupitia The Blackchair sasa kuna vitu vingi ambavyo leo utavisikia pia, ambavyo vingi unavifahamu, lakini kupata tu mwendelezo wa pale ambapo tumeishia. Kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Bank, nikukumbushe kuhusiana na akaunti ambayo kwa sasa ndio imekuwa hitaji la watu wengi sana, akaunti ya Skonga. Skonga ambayo inakuwezesha wewe mzazi kufungua akaunti hiyo ya muda maalumu, ambapo hii ipo kwa ajili ya kukusaidia wewe mzazi kipindi ambapo umepata tatizo, basi mwanao ataendelea kusomeshwa hadi pale ambapo umedhamiria afike hadi chuo kikuu. Kwa hiyo unaweza kuanza kuweka savings zako kuanzia shilingi 5,000 na kuendelea, na kila mwezi unatakiwa kuweka kiasi fulani. Ukiweka kwa muda ambao vigezo vinavyohitajika kwa mujibu wa DCB, basi mwanao atakuwa na uhakika wa kusoma shule ama masomo yoyote ambayo unadhani wewe ulitaka mwanao aweze kusoma. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya wazazi na kujihakikishia tu, kwa sababu huwezi jua kipi ambacho kinaweza kutokea mbele ya safari. Ninakusihi nenda katika akaunti ya DCB, Instagram DCB Bank TZ, Twitter DCB Bank TZ kwa ajili ya kufuatilia zaidi ambavyo wanaeleza zaidi kuhusiana na DCB Skonga. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Tuangalie kile ambacho nimekusanyia leo tarehe 2 miaka 20 iliyopita Clouds FM ilizinduliwa, redio ambayo imekuwa namba 1 bado katika upande wa burudani kwa maana ya kusikika nchi nzima, audience ambayo inawafikia na vitu kama hivyo. Mpaka leo kiukweli, kwa reach audience na idadi ya watu ambao wanasikiliza redio hiyo, hakuna redio ambayo imeifikia so far. Research nyingi zimekuwa zikionyesha hivyo. Kwa hiyo ni redio inayofanya vizuri sana, japo imekuwa ni redio ambayo wakati mwingine imekosolewa kwa kiasi kikubwa. Cha msingi ambacho na focus nacho hapa ni kuwapongeza kwa kutimiza miaka 20 tangu kituo hicho cha redio kifunguliwe, na wamekuwa na sherehe hizo hiyo siku ya tarehe 2 kuita watangazaji wa zamani, watangazaji ambao hawapo sasa hivi, wana kazi zao zingine, lakini kwa sababu wamekuwa na mchango mkubwa katika kuikuza redio hiyo, basi wameweza kwenda pale kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu, walivyoanza, achievements, story nzuri ambazo hawawezi kuzisahau katika siku hiyo ya kuanzishwa kwa Clouds FM, au sio? Kwa hiyo sisi kupitia hapa SNS na The Blackchair tunawapongeza Clouds kwa kutimiza miaka 20, na ikumbuke kwamba siku ya tarehe 8 mwezi wa 12 katika uwanja wa Uhuru watakuwa na fiesta ambayo itakuwa ndio fiesta ya kuadhimisha pia miaka 20 tangu redio hiyo iwe hewani. Hongera sana kwa Clouds FM, pongezi kwenu kwa kuwepo na kwa mchango ambao mmeutoa katika tasnia hii ya habari. Habari nyingine kubwa kabisa ni kwamba weekend iliyomalizika Alikiba alifanya show yake kubwa kabisa huko Tabora, moja ya show ambazo zilifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Sasa hiyo tumeshaizungumza vile vile, au sio? Kikubwa ambacho nataka kuletea hapa leo ni kuhusiana na manager. Ana manager wake ambaye anaitwa SC, ambaye kiukweli wa moto huyu, kwa maana ya sio wa kuchezea chezea, mkali, kwa sababu unajua hizi timu bwana, mameneja ama wasanii wenyewe vile vile wamekuwa ni watu wanaoshambuliwa sana. Sasa SC sio mtu ambaye anachukulia mzaha kwa mzaha, yeye anawalipua kweli kweli. Sasa baada ya hiyo show ya Tabora, baadhi ya watu wamekuwa wakikosoa show hiyo na vitu kama hivyo. Imezoeleka kwamba hizi show bana, hasasa za Ali na nini, baadhi ya wapinzani wanakuwa wanatafuta sehemu ya kukosoa na vitu kama hivyo. Sasa ukienda Twitter amekuwa akijibizana na watu. Ni meneja tofauti by the way, huwezi mfananisha na Seven alivyokuwa. Seven alikuwa sio mtu ambaye anaweza akamjibu mtu, alikuwa yuko chilled kidogo, lakini SC yeye yuko tofauti, yeye ni kulipwana kwa kwenda mbele. Ukienda katika akaunti yake ya Twitter utakutana na hilo. Sasa kuna tweet mbili ambazo aliziandika. Ya kwanza anasema, tunapokea ushauri tena wa aina zote, ila hatupokei kashfa. Yaani ukikashifu tunakurudishia kama ilivyo. Sio kila mtu ni mtu wa kutoa maelezo ili mpongeze aliyethubutu. Fyo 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 fyo, wakati nawe moja haikai mbili haisimami. Si sawa.
Tulia na ikibidi acha kila mtu ashinde mechi zake. Katika tweet nyingine anasema mara msanii mbovu, mara bodyguard, mara PA, mara nyimbo mbaya, mara vile, mara hivi. Ila nyie mnaoponda hivyo na msiompenda ndio wa kwanza kuona kazi zake na kufuatilia. Asanteni kwa recognition na tunawaahidi kuanzia sasa tutawapa cha kusema zaidi na asanteni. Nimetaka tu nikuoneshe character ya manager wa sasa wa Alikiba ambaye amesema kwamba yeye ukimkashifu anakurudishia hivyo hivyo, na amekuwa akijibizana na watu mbalimbali. Kikweli ni manager fulani hivi matata, yani mtata kweli kweli. Sasa niwaulize Team Kiba, ni manager wa aina hii ndio ambaye mlikuwa mnamhitaji ama ni vipi? Tupia comment yako hapa sehemu ya comments nipate kusikia hilo. Bila kusahau wiki iliyomalizika ama weekend iliyomalizika, kikubwa kabisa ambacho kimetrend vile vile ni show ya Diamond Platnumz ambayo iliperform huko Sierra Leone. Kwa kiasi kikubwa sana hii show tumezungumzia hapa, tumeeleza mambo mengi ambayo yameendelea, lakini kikubwa ambacho kimezuka sasa hivi ni uadui mpya tena kati ya Wasafi pamoja na Clouds Media Group. Tuliona jinsi ambavyo mameneja Salam na Babu Tale kwa upande wa WCB na watu wa Clouds sasa Sudi Brown na Diva wakirushiana vijembe back and forth. Wamerushiana vijembe kwelikweli, na hiyo imedhihirisha kwamba ugomvi huu kati ya Wasafi pamoja na Clouds Media Group ni mgumu sana kuja kumaliza, kwa sababu kadri siku zinavyokwenda mizizi inazidi kuwa mikubwa zaidi ya uadui, na wametupiana maneno makali kwa kweli ambayo sijui kama kuna siku wataweza kufanya suluhisho na kazi zikaanza kufanya kama kawaida. Lakini Diamond vile vile naye alirusha dongo akiwaambia yeye atawanyosha watu ambao wamekuwa kidharau kile ambacho anakifanya, kwa sababu anaumia kuona kwamba watu wamekejeli kile walichokifanya kule Sierra Leone Freetown katika show ama tamasha la Eco Fest ambapo yeye alikuwa ni main act. Unajua haya matamasha yanakuwa hivi kwamba kunakuwa kuna wasanii wengi, alafu main act anakuwa mmoja ama wachache au mmoja ama wawili ama wangapi, lakini kwa mujibu wa page ya wadhamini, kampuni moja ya simu ambayo yupo huko Sierra Leone, wamemtaja Diamond kama main act, kwamba yeye ndio ambaye alikuwa headliner. Mwaka jana alikuwa ni Pato Ranking, lakini mwaka huu amekuwa ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo yeye alikuwa ni main act, kwamba ndio msanii mkubwa wa tamasha hilo, unaona eh? Sasa tamasha lilichukua watu wengi sana kama 70,000 hivi. Promoter mmoja kupitia post ambayo aliweka Salam alisema kwamba haijawahi kutokea katika nchi yao kuwepo show ambayo inachukua crowd ya watu wengi kiasi hicho. Kwa hiyo ilikuwa ni show ya aina yake, na Diamond Platnumz kikweli amekuwa akijisifia kwamba ameweza kuwa chachu ya crowd hiyo. Lakini sasa kama unavyojua siasa za muziki hapa Tanzania, baadhi ya watu wanaona kama sio kwamba yeye peke yake ndio aliyeweza kupull hiyo crowd, kwa sababu ilikuwa ni tamasha ambayo limehusisha watu wengi zaidi. Lakini kile ambacho tunaweza tukachukua hapa ni kwamba as long as Diamond Platnumz ni msanii kutoka Tanzania, sasa nazungumza kama mzalendo, kama Mtanzania ambaye niko proud na Mtanzania yote ambaye anafanya vizuri nje ya nchi. Kwa hiyo fact basi pongezi kubwa sana kwa Diamond, kwa sababu kabla ya hapo tuliona tu jinsi ambavyo mapokezi yalivyokuwa huko Freetown, na hii ni story ambayo niliielezea kwa kiasi kikubwa sana, jinsi ambavyo Diamond anakubalika huko na watu wanaimba nyimbo zake. Unaona kuna post moja by the way ameweka, ambapo ameweka wakati ana perform ngoma yake ya Tetema ambayo ameshirikishwa na Rayvanny, akaandika the only 99.9% Swahili song that can be played anywhere in the world and sing along with everybody. Congrats Rayvanny, you make me proud to be part of this world hit. Akaipromote pia remix ambayo imetoka ambapo wameshirikisha Diamond, Pato Ranking pamoja na Zlatan Ibile wa Nigeria. So hapa anaeleza kwamba Tetema ni wimbo wenye Kiswahili asilimia 99.9 pekee ambao watu wanaweza wakauimba mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo anajivunia kuona kwamba ameweza kutengeneza hit ambayo watu ambao hawazungumzi Kiswahili wanaweza kurelate nayo. Kwa hiyo the fact kwamba yeye ni msanii wa Tanzania na ameweza kuwafurahisha wananchi ambao wako katika taifa la Afrika Magharibi huko mbali kabisa Sierra Leone, ndio kitu ambacho tunaweza tukakichukua sisi kama Watanzania, kama wazalendo, kusema kwamba tumpongeze Diamond kwa jinsi ambavyo ameendelea kupeperusha bendera ya Tanzania.
Kwa hiyo tukiziacha siasa zote hizo zilizoendelea, mimi nichukue fursa hii kumpongeza Diamond kuendelea kuwa moja ya icons ambao tunawategemea hapa Tanzania kupeperusha bendera yetu katika majukwaa ya kimataifa. Hii ni The Blackchair kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank ambao wanakuletea DCBSkonga. Jiunge sasa na akaunti hiyo ili kujihakikishia elimu kwa ajili ya mwanao, na unaweza kuweka akiba kila mwezi kuanzia shilingi 5,000 na kuendelea. Nafahamu kwamba hii inakuwezesha vile vile kutumia kama collateral kama utakapohitaji, kama rehani utakapohitaji mkopo wa kiasi kinachoendana na kile ulichokiweka. Utapewa mkopo wako hadi nusu ya kile ambacho umekiweka katika akaunti hiyo ya DCBSkonga. Lakini kujihakikishia pia kwamba mwanao atasoma hadi chuo kikuu ama hadi pale ambapo unataka asome, pale ambapo wewe utapata shida ama utapata tatizo, utaugua ama changamoto nyingine ambayo itakufanya wewe kama mzazi ushindwe kuendelea kuprovide ada kwa ajili ya mtoto wako. Nandy ni msanii ambaye unaweza ukamweka katika orodha ya wasanii wote kwa ujumla, sio kuzingatia kwamba ni mwanamke ama ni msichana, bali overall ya wasanii wa Tanzania, Nandy ni miongoni mwa wasanii ambao wanapiga show balaa. Sasa ametoa ratiba ya show zake kuanzia sasa mpaka mwakani, mwanzoni mwanzoni hapo, na utashangaa show alizonazo. Show ya kwanza ambayo haja perform inaanza tarehe 5 Disemba, ambapo hii ni ya Coke Show Kenya. Alafu tarehe 7 mwezi wa 12 ni Family Show Kigamboni. Halafu tarehe 8 atatumbuiza kwenye Fiesta. Tarehe 10 Disemba atatumbuiza kwenye ubalozi wa Ufaransa. Tarehe 13 atatumbuiza Club Show Nairobi. Tarehe 15 Boomplay EP Launch. Tarehe 20 mwezi huu wa 12 atakuwa Mayotte, na ndio msanii wa kwanza wa kike kuperform Mayotte. Tarehe 25 mwezi wa 12 atakuwa na show ambayo ameita Nandy na Watoto Show. Tarehe 26 mwezi wa 12 atakuwa Mombasa. Tarehe 1 Januari 2020 atakuwa Komoro, sasa huu mwakani. Miami atakuwa tarehe 10 Januari. Tarehe 14 Februari atakuwa Nandy and Love. Februari ametaja tu hapa kwamba atakuwa na tour ya Ulaya. Alafu March atakuwa na tour ya Marekani, alafu Aprili atakuwa na Nandy Festival. Kwa hiyo unaona kabisa tayari mpaka nusu mwaka ya mwaka 2020 atakuwa yuko na uhakika wa show. Ni kitu cha kufurahisha sana kuona kwamba muziki kwa sasa umekuwa fair na umekuwa sehemu ambayo hata wasanii ambao ulikuwa huwategemei wanapiga show kama zote. Big up sana kwa Nandy kwa kujihakikishia hivi, kwa kujitengenezea ukubwa huu na kuthibitisha kwamba yeye kweli ni the African Princess. Tarehe 30 ya mwezi wa 11 ilikuwa ni siku ambayo Rotimi anatimiza umri wa miaka kadhaa. Amezaliwa mwaka 1988 na mpenzi wake Vanessa Mdee akaposti ujumbe mzito kweli kweli akimtaja kama pacha wake wa nafsi, soul twin. Unaona eh? Sasa ameweza kupost pia picha nyingine ukiwa pamoja, picha ambayo Rotimi pia ameshare. Vanessa ndio ambaye ameweka caption, lakini Rotimi yeye hajaweka caption yoyote. I mean, picha inaongea maneno 1000, sio? Hata kama usipoweka caption watu wanaelewa ujumbe uliowekwa katika hiyo picha. Katika picha aliyoweka Vanessa ameandika tu "you are my light", kwamba wewe ni mwanga wangu. Na Vanessa kiukweli amejiachia, ana uhakika kwa kiasi kikubwa sana kwa jinsi ambavyo anamuelezea Rotimi kwamba huyu ndio kafika, hapa ndio kafika, na amekuwa akimuelezea kama mume wake, akijiita Mrs. Akinosho kwa sababu ndio jina la babake. Sisi tunawatakia kila laheri katika uhusiano wao huu ambao asilimia zaidi ya 95 watu wameuelewa, sio mashabiki, sio mastaa wenzake, wote wanasema you guys mnaonekana mnapendana na mnapendeza kweli kweli. Kingine ni kuhusiana na mapenzi. Queen Darleen hatimaye amefunga ndoa na mwanaume ambaye anaitwa Isiaka Mtoro. Yeye ameweka picha hii ambayo inamuonesha akiwa amemkumbatia kwa hisia kali sana mume wake huyu, kamkumbatia kwa hisia kali mno, na katika picha hii akaandika alhamdulillah official Mrs. Isiaka Mtoro. Kwa hiyo it's official kwamba Queen Darleen sasa is taken, ni mke wa mtu na ni Mrs. Isiaka Mtoro. Hongera sana kwa Queen Darleen na tunakutakia kila laheri katika maisha yako mapya haya ya ndoa. Tumalizie na habari hii ya kimichezo ambayo inamhusu huyu ni nahodha wa timu ya taifa Taifa Stars, Mbwana Samatta, ambaye anachezea klabu ya Ubelgiji itwayo GRC Genk.
Story ni kwamba amebadilisha wakala ambaye atakuwa anamsimamia sasa hivi. Amehamia katika wakala mpya ambaye anaitwa Spoks Consulting. Hawa ndio ambao ni wakala wa Mo Salah, na ameamua kufanya hivi ili kuongeza spidi ya kuhakikisha kwamba anaingia katika ligi kuu ya England mapema. Sasa ameiacha ile kampuni ama agency yake ya mwanzo ambao wanaitwa First for Players, ambao amekuwa nao kwa kipindi cha mwaka mmoja, na amesaini na Spoks Consultant ambao watakuwa wanamsimamia kama ambavyo wanamsimamia mshambuliaji wa Liverpool na timu ya taifa ya Misri Mohamed Salah. Wao vile vile wameshare picha hii unayoiona hapa, huyu bila shaka ndio bosi wao, na kuandika best regards from Genk and welcome Mbwana Samatta to Spoks, kwamba wanamkaribisha sasa katika kampuni hii mpya ya Spoks Consulting ambao ndio watakuwa wanamwakilisha Samatta sasa hivi. Na bila shaka kama wameweza kumsimamia vizuri sana Mo Salah bila shida yoyote, bila shaka very soon tunaweza tukamwona Mbwana Samatta akicheza na klabu kubwa kabisa za huko England. Klabu kadhaa zimekuwa zikimwania, West Ham na zingine. Bila shaka anaweza akaingia katika klabu kubwa zaidi ya hizi ambazo zimekuwa zikimhitaji. Kila laheri kwa Mbwana Samatta, na kushukuru sana wewe mwana SNS ambaye umekuwa nami leo katika The Blackchair kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Bank. Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Tukutane tena Ijumaa katika The Blackchair. Lakini kama wewe ndio mara ya kwanza umeingia katika channel hii, basi fanya kusubscribe kwa sababu kuna mengi sana ambayo huwa yanakujia hapa. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.